Usajili wa majengo yanayojihusisha na bidhaa za chakula na vipodozi ni takwa la kisheria na unafanyika kwa mujibu wa sheria ya viwango, sheria namba 130. Yeyote anayetaka kusajili eneo linalohusika na biashara ya chakula na vipodozi anatakiwa kwanza kabisa kujisajili katika mfumo wa kielektroniki wa TBS. Hivyo anatakiwa kutembelea tovuti ya shirika ambayo ni www.tbs.go.tz. Baada ya kuingia katika tovuti ya shirika, anatakiwa sasa kwenda moja kwa moja katika e-services na pale ataona online application system. Moja kwa moja utatakiwa kwanza usajili katika mfumo kwa kutuma taarifa zako binafsi ama za kampuni ambayo inataka kusajili eneo lake. Baada ya kutuma hizo taarifa utapata username na password. Baada ya kupata username na password uta log in kwenye mfumo, na ukisha log in kwenye mfumo itafunguka dashboard yako ya account ambayo umeifungua, na pale utaona premises registration ama product registration. Utakliki pale na kutuma taarifa za eneo ambalo unataka kulisajili, eneo la kuuzia bidhaa, kuhifadhi bidhaa ama kusambazia bidhaa. Baada ya kutuma taarifa hizo tutazipokea, na baada ya kuzipokea tutazichakata kuona kama zimekidhi. Baada ya kukidhi, tunakuja kukagua eneo husika kuliangalia kama kweli linafaa kwa shughuli ambayo imekusudiwa, na kama eneo husika litaonekana linafaa kwa shughuli ambayo imekusudiwa, basi litasajiliwa na Shirika la Viwango Tanzania. Na usajili wa maeneo ya biashara ya chakula na vipodozi unakuwa ni kwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja unatakiwa uhuishe tena usajili wa eneo husika.
Kupata huduma hizi, wasiliana nasi kupitia namba ya bure 0800 11 08 27 au barua pepe info@tbs.go.tz.